Mafunzo haya yanawajengea umahiri ambao mtakwenda kuutumia katika kuwafundisha waandikishaji wasaidizi na waendeshaji wa kifaa cha biometric wasaidizi ambao ndio watahusika na uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Hivyo tuwe waangalifu sana katika mafunzo haya ili tuweze kuwa trainers huko mbele tunapokwenda katika zoezi la kuwa train hawa ambao watakuwa vituoni. Nimejulishwa pia kwamba baadhi yetu mlibahatika kushiriki katika kuratibu na kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za tume ikiwemo uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika awamu zilizopita. Kwa ambao tayari wana uzoefu huo, tutumie uzoefu huo na mafunzo ambayo mtakayopatiwa leo katika kufanya kazi zenu kwa weledi, bidii na moyo wa kujituma ili kufanikisha zoezi hili. Lakini pia nawasihi kutumia uzoefu wenu mlionao kuwasaidia wale ambao wanapata mafunzo haya au na wanakwenda kushiriki zoezi hili kwa mara ya kwanza, ili na wao waweze kutekeleza majukumu haya kikamilifu na kwa ufanisi. Vile vile, wakati wa uboreshaji wa daftari, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Hili ni jambo muhimu, kwani litasaidia kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hao watasaidia kuwatambua waombaji wa eneo husika, hivyo kupunguza matokeo kwa vurugu zisizokuwa za lazima. Mawakala hao hata hivyo hawataruhusiwa kuingilia watendaji wakati wowote wa utekelezaji wa majukumu yao vituoni.
Sana na viongozi wote ambao tunashiriki, tuwe free katika kujifunza. Ili ufanikiwe, lazima uwe free. Sehemu yote yenye changamoto jitokeze, sema. Tupo viongozi, mimi mwenyekiti wenu nitayabeba yale yote ambayo tunahisi anaweza kafanya zoezi letu likwame, nikafikisha sehemu sahihi, na naamini kwa namna ambavyo wilaya imejipanga yatatatulika, tutakuwa salama.